Wakati nilikuwa mgonjwa kitandani kwa miezi 3, kila mtu alinikimbia, isipokuwa mtu mmoja. Lakini nilipopona sikumtafuta tena, nilimshusha thamani, mpaka siku Mungu alinionyesha kosa langu. Nilikuwa kijana mdogo tu, mwenye ndoto kubwa za maisha, lakini ndoto zilivunjika nilipopatwa na ugonjwa wa ajabu. Nilikuwa nashindwa kutembea, mwili wangu ukawa dhaifu na hospitali zilikataa kunipokea kwa kukosa pesa. Marafiki wengi walitupa mikono, wengi walipotea kimya kimya, lakini mmoja, Nuru, alijitokeza. Mwanamke mpole ambaye tulikuwa marafiki wa kawaida tu, alianza kuniletea chakula, kuniombea kila siku na hata kunioshea nguo. Siku moja aliniambia, Mungu hatakuacha, hata kama watu wamekuacha, mimi nipo naye hadi mwisho. Miezi 3 baadaye, nilianza kupata nafuu. Kwa msaada wa Nuru na maombi yake, nilisimama tena. Niliponyooka, niliahidi kumshukuru kila siku, lakini siku zilivyopita, nilianza kumbagua. Nilianza kushinda na marafiki wa zamani waliokuwa na pesa. Niliingia kwenye biashara na maisha yakanikumbatia. Nuru alikuwa mkumbusho wa kipindi kigumu na sikutaka kukikumbuka tena. Sikutaka kukikumbuka tena. Nilipompigia simu, nilikuwa nasema, nimesahaulika na kazi nyingi. Tutaonana hivi karibuni, lakini sikuwahi kuenda. Wakati huo, watu waliona kuwa mtu aliyefanikiwa. Nilihubiri kanisani, nilitoa sadaka, lakini moyoni nilijua kuna jambo haliko sawa. Nuru aliendelea kuniombea kimya kimya. Aliniambia mara moja, nakuombea upate amani ya ukweli, sio mafanikio ya nje tu. Nilimcheka. Kisha ghafla biashara zangu zilianza kushuka. Wateja wakapotea, afya yangu ikaanza kudorora tena. Marafiki wa biashara walipotea na nilijikuta tena peke yangu tena. Nilipoenda hospitalini, daktari aliniambia, hii ni stress. Kitu kinakula moyo wako ndani. Usiku ule nililia sana, sauti ya Mungu ikaniambia, ulimtekeleza Nuru. Yule aliyetuma, niliyetuma kama msaada wako. Niliona picha yake akiniombea nikiwa kitandani, sikutulia, asubuhi yake nilienda nyumbani kwake. Aliponiona, alitabasamu bila lawama akasema, karibu, nilikuwa nakungoja. Nilianguka miguuni pake nikilia, nikasema, nisamehe, nilikusaliti, nilikusahau baada ya kupata nguvu. Nuru alinishika mkono na kusema, sikufanya hayo kwa ajili ya shukurani, nilifanya kwa sababu Mungu aliniambia, simama naye. Lakini nataka ujue, moyo wa Mungu huhisi maumivu unapomsahau. Tulianza kuomba pamoja tena. Alinisamehe, nilianza kujifunza upya thamani ya wema wa watu wa kawaida. Hasa, wale ambao hawaonekani sana, lakini ni zawadi za Mungu. Nilijifunza, baraka huja na mtihani wa tabia. Wema wa mtu asiye na sauti unaweza kuwa msaada wako wa milele. La tatu, Mungu huangalia jinsi tunavyotendea wale waliokuwa nasi kwenye giza. Leo, Nuru na mimi tunashirikiana kusaidia wagonjwa hospitalini. Siwezi kuhesabu ni watu wangapi tumewaombea, lakini kila nikiona mtu kitandani nakumbuka siku zangu. Je, mna mtu aliyesimama nawe kwenye giza lakini leo umemsahau? Leo mpe simu, mshukuru, tubu kwa Mungu kwa kumsahau. Baraka zako zinahifadhiwa kwenye moyo wa shukrani. Subscribe kwa Hadithi za Baraka ili ujifunze kupitia hadithi za kweli zinazoangazia mioyo ya binadamu na rehema ya Mungu.